Wakazi wa Buguruni Rozana wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam wamelalamikia kutapakaa kwa maji taka yenye kinyesi katika mitaa na nyumba zao kutokana na chemba za vyoo kutapisha maji machafu barabarani na kusababisha adha kubwa kwa wananchi, lakini pia harufu kali katika mitaa yao. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Kwa hiyo sisi tumechoka, mtusaidie, tunapata kipindupindu, tunapata maradhi.
Haya huwa tiririka ni muda wote, hayana mwelekeo wa kwenda, yanaingia mpaka ndani majumba ya watu.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi hao wamesema tatizo hilo limekuwa sugu na limechukua muda mrefu kufanyiwa kazi licha ya kufanyika kwa ujenzi wa chemba mpya zinazotarajiwa kumaliza tatizo hilo.
Sisi tunapata adha kubwa sana katika hii. Kwa kweli hatuna raha huku na hata thamani hatuna. Maana hata wakija watu wengine kutuangalia sisi tunavyokaa huku, maisha yetu tunavyokaa, kwa kweli kama hatukai mjini. Mimi sina mazungumzo marefu kwa kweli, mimi nachukizwa kweli na kitu hichi, kinanikera kusema kweli, lakini sina uwezo wa kuzungumza lolote. Serikali ipo, viongozi tunao, lakini hali ndo kama hii.
Kama mwezi wa pili na zaidi toka mkandarasi ameanza kurekebisha barabara, sio kabla, yani hata kabla, kwa sababu kuna chemba hizi kubwa za pale chini zinasumbua. Sasa unaona tatizo limerudi tena huku juu. Kwa kwetu sisi inakuwa ni adha, uchafu mwingi kama unavyoona vipindupindu na nini. Sasa maji haya kwa sababu ni makubwa, njia zimeziba, yanapitia huku, na hata hivi leo wameachepusha huku, lakini huwa ilikuwa yanapita barabarani pale.
Sisi tulipendekeza kitu kimoja kwamba kwenye chemba ile pale mlipokuwa mnachukua pale habari kwamba wafumue kutoka pale kuja mpaka hapa waweke bomba lingine. Tulitoa pendekezo hilo, wakashindwa kuchukua maoni yetu sisi wananchi. Baadaye wakawa wamekazana kufanyeje kuzibua. Tulikuja tukawaambia tena, fumueni hapa mje mpate kujenga barabara bomba lingine kutoka pale mpaka hapa. Hawajatusikiliza. Mwisho wa siku sisi tumeshindwa, tukaamua kuwaangalia. Kwa sasa hivi tumeishia kuwaangalia tu na haya maji.
Peleka kamera kule uone, na kule kote kule ndo tunavyoishi, ndo hali halisi yetu sisi. Miguu yangu mimi inaniwasha hapa, mimi na wiki sasa hivi mafangasi hayaishi. Kila nikinunua dawa nikimaliza siku mbili mafangasi hayaishi miguuni. Na dawa za fangasi kama 20 nyumbani kwa ajili ya hili tatizo. Sasa jamani, kweli tunaishi nchi ambayo ya namna hii jamani?
Yahya Rashid ni mjumbe wa serikali za mitaa katika eneo hilo lililokumbwa na kadhia ya maji taka. Amesema tatizo hilo limekuwa la muda mrefu, ingawa wamefuatilia kuanzia ngazi za serikali za mitaa hadi DAWASCO, lakini ufumbuzi bado haujapatikana.
Tulienda serikali za mitaa, serikali za mitaa wakafuatilia hili swala kwa wahusika, tukaenda mpaka kwa diwani, naye akafuatilia swala ni la wahusika. Alipiga simu nini sehemu husika DAWASCO, na afisa mtendaji wa mtaa alipiga simu DAWASCO, DAWASCO ndio nini wakaanza kuja. Sasa hili tatizo kubwa nasababishwa nini na utendaji wa DAWASCO. Kama DAWASCO wangefanya kazi kwa umakini na kwa utaratibu mzuri, ili swala lingeisha mapema. Lakini sasa wakija hapa wanatengeneza, lakini utengenezaji wao sio, yani sio ubora yani. Yaani kama wanagusa gusa baadaye nini wanaondoka.
Mtazamaji wa Channel 10, kama unavyoona uchochoro huu hapa unatiririsha maji kwa nguvu. Ni maji ya mitaro kutoka kwenye vyoo yanaelekea katika mtaro, lakini mengine yapo katika makazi ya watu. Mamlaka zinazohusika zimetakiwa kuchukua hatua za haraka kabla ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.